Bana, tunajua sasa hivi kuna changamoto ama kuna competition, ushindani mkubwa sana kwenye swala la media, hasa media tatu kubwa Dar es Salaam hii. Kuna Wasafi Media, kuna E-Digital, lakini pia kuna Wasafi Media, I mean Clouds Media. Hizo tatu zinaonyesha ushindani sana. Mara utasikia huyu kamchukua wa huku, huyu kamchukua wa huku na vitu vingine vingi tu ambavyo vinaendelea. Na of course mwanzo EFM walikuwa inaonekana kama ni mnyonge ukilinganisha na Wasafi Media pamoja na Clouds Media. EFM ndo alikuwa ni mnyonge kidogo, lakini siku za hivi karibuni ameonekana kwamba na yeye pia anaonyesha makucha, anaweza kusimama na kufanya kitu ambacho kitawashangaza wenzake. Mwana bwana. Sasa juzi kati tulikuwa na taarifa kwamba Musa Huseni pamoja na Perfecto inawezekana wakahamia EFM pia kumfuata Bidazen ambaye juzi tumeona kipindi chake kipya kabisa kinaitwa E20 with the Bidazen chat, kuhesabia ngoma. Of course kilianza vizuri sana, niliona mtandaoni pia mapokezi yalikuwa ni makubwa sana, alifanya vizuri hata yeye. Bila shaka ameenda kuonyesha changamoto nyingine kwenye swala la burudani kwenye kituo hicho cha radio na TV. Tuliona pia wamemrudisha Junijo kutoka Wasafi kwenda EFM. Junijo tunajua alikuwa EFM, ameenda, alikuwa Times FM ameenda EFM. Mtiga pia the same, alitoka Wasafi akaenda EFM. Lakini tukaona pia watangazaji wengi tu wamezunguka kwenye hizo media tatu. This time around again kuna tetesi kwamba inawezekana mtangazaji wa kike kutoka East Africa Radio anaitwa Frida Amani. Bila shaka unamfahamu. Kuna kipindi walikuwa wanashindanishwa sana na Kemikali, Kemiko ambaye ni rapa wa kike. Of course Frida pia ni rapa mzuri tu. Mimi ungeniambia nichague kati ya kuwa mtangazaji na kuwa rapa, ningempa nafasi ya kuwa rapa kwa sababu naona anafanya vizuri na inawezekana kwangu mimi ni best rapper, female rapper Tanzania. Hakuna mwingine, hakuna Rosary wala Chemical kwa upande wangu mimi. Of course kwenye upande wa utangazaji pia anafanya vizuri, na taarifa zilizopo tetesi tu ni kwamba Frida Amani anaenda Clouds Media Group na hajapangiwa bado, haijajulikana atafanya kipindi gani. Haijajulikana bado atafanya kipindi gani, lakini Frida Amani na inaelezwa kwamba atakuwa mtangazaji wa Clouds pale. Mbona bwana? Of course Clouds pale sasa hivi kuna wanawake wengi wamepewa nafasi, na hii inaonyesha usawa pia kwamba hawabagui kwamba huyu ni mwanaume mwanamke, kila mtu anapewa nafasi ya kufanya kazi, aonyeshe uwezo. Wengi wanafanya vizuri, hakuna mtu asiyejua uwezo wa DJ Feti, hakuna mtu asiyejua uwezo wa Mami Baby, hakuna mtu asiyejua uwezo wa Mina Ali, hakuna mtu asiyejua uwezo wa wafanyakazi wengine pale Clouds wa kike. Wengi tu ni wakubwa wanafanya vizuri. So Frida Amani ategemee changamoto kubwa zaidi kutoka pale, ategemee pia ushindani mkubwa kutoka kwa wenzake ambao wako pale. Tetesi tu hizo, hatujui mambo gani yataendelea zaidi, nani ataondoka tena ataenda huku na vitu vingine kama hizo, lakini taarifa ni hiyo, inaelezwa Frida Amani anaenda Clouds Media Group.